Tuangazie taarifa nyingine ambayo inatia matumaini, ni kwamba mtazamaji, bonde la Suguta linapotajwa ni nini haswa kinateka mawazo yako? Huenda ni vita vya uhasama, wizi wa mifugo na matukio mengine yasiyo ya kupendeza. Lakini haya yamekuwa si ndwele tena. Katika taarifa hii inayowasilishwa na mwanahabari wetu Quinto Wafula, kwa sasa ukurasa mpya umefunguliwa katika maeneo hayo, huku amani na mshikamano ukiteka anga, wakazi wakifurahia matunda ya amani.
Hili ni bonde la Suguta. Utulivu unaoshuhudiwa hapa ni matunda ya ushirikiano kati ya huduma ya polisi, vikosi vya KDF na uongozi wa serikali ya kitaifa chini ya kampeni Maliza Uhalifu, ambayo inahusisha pakubwa viongozi wa jamii za eneo hili kwa lengo la kunasa wahalifu sawia na kutoa misaada ya chakula, maji na matibabu kwa wakazi wa eneo hili.
As long as we have these challenges, we'll still somehow have struggle over natural resources, which is one of the key things that fuels the conflict here, leading to insecurity.
And also getting closer to the communities to give them confidence with the, between give, to give the communities confidence with the troops.
The thing was done in a very good way that there was no human rights abuses, and it was directly to those people who commit those atrocities. So right now it is targeted, and this is what we have agreed to support the government on that initiative. And we have told our people, you have to be elaborate and say, who are these criminals? The government goes for those ones, and no, there is no way you can hide anybody.
Kwa sasa utulivu unashuhudiwa hapa. Kwa mfano, katika daraja hili la Kapedo, vitengo vya usalama vinashika doria kila kuchao, hili likihakikisha kuwa wanaopita hapa wako salama. Na kama taswira kamili ya amani, watoto kutoka katika jamii hizi mbili kwa sasa wanasomea pamoja, jambo lililoonekana kama ndoto za Alnacha siku za kale. Isitoshe, wanajamii hapa wanapokea matibabu na vifaa vingine huku wakitangamana bila shauku wala shaka, hili likileta mwanga wa maendeleo katika ukanda huu.
Na kulala do mzuri, ana shida. Na kulala shule mzuri, nyumbani ni mzuri, tuko pamoja.
Hata sisi tunaenda kwa manyumba ya Pokot tunalala, hakuna shida sasa hapo. Tuko sawa kabisa.
You can see Pokot, Turkana, they are here together. And also we have seen students from Pokot side schooling in Lomelo, Kapedo, and so forth.
Viongozi wa makanisa walikuja pamoja, the leadership, wanasiasa walikuja pamoja, machiefs walikuja pamoja, wananchi walikuja pamoja, na sasa saa hii ile temperatures ilikuwa hapo awali imeenda chini.
Licha ya habari hizi za kutia moyo, changamoto hapa inasalia usafiri wa umma, ukosefu wa barabara na magari ikiwasababishia wakazi kutegemea malori ya maafisa wa usalama ili kusafiri, hili likikwamisha nia ya maendeleo ya miundo misingi katika eneo hili.
Addressing the issues of the road, especially the highway from Nginyang to Lokichar. This is a very good highway that connects Turkana and Baringo County, and it is very easy for you to reach other cities. So we need that road to be addressed.
Hiyo tunapata changamoto. Ningeomba tu serikali yetu tukufu itujengee hii shule iwe shule moja kubwa ambayo wanafunzi wanalala ndani, walale, wasome na kila kitu itaendelea vizuri.
Simulizi hii ya bonde la Suguta ni dhihirisho la kukumbatia utangamano katika kumaliza migogoro na uhasama kwa sasa, licha ya changamoto ambazo bado zinashuhudiwa na baada ya mbegu za amani na tumaini kufukiwa, kwa sasa ndio mwanzo ukoko wa hali nzuri na utulivu unaalika maua.
I'm sure we are going to succeed and no more of this bloodshed we have been seeing before.
Si ni mzuri kuchanganya. Amani ni mzuri, ni tamu.
Quinto Wafula, TV47.